Watu wengi wamenaswa kwenye mbio za panya huku wakijaribu kugundua njia halisi ya mafanikio. Lakini vipi nikikuambia sio lazima iwe ngumu jinsi watu walivyoifanya? Je, ikiwa ungeweza kupata mafanikio kwa kufuata tu mazoea haya 9 ya mafanikio ya mamilionea? Basi fuatana nami Abel Said Lowassa niweze kukueleza njia 9 tu ya namna ya kuweza kufanikiwa. Zifuatazo ni tabia au mazoea yatakayokuwezesha kuwa milionea. Ya kwanza kabisa ni soma kwa maendeleo ya kibinafsi. Tabia kila siku ambayo nimegundua mamilionea wanashiriki kwa pamoja ni kusoma. Kwa mfano, kama wewe ni mfanyabiashara, unahitaji kusoma ili kuwa kiongozi bora na mfanyabiashara mwenye tija. Kusoma hukusaidia kukua na kujifunza bila kwenda shule ya biashara. Wakati mamilionea wakati mwingine husoma ili kujifurahisha, wao pia hujifunza kujiboresha. Wanasoma mada kuhusu uongozi, jinsi ya kufanya, jinsi ya kujisaidia, wasifu, uhasibu wa maisha na pia kufuatilia matukio ya sasa. Lakini cha pili ni anzisha vyanzo vingi vya mapato. Tabia nyingine ya mafanikio niliyoyaona kuhusu watu waliofanikiwa ni kwamba hawategemei chanzo kimoja cha mapato. Kila milionea ana vyanzo vingi vya mapato. Hii inawasaidia kudhibiti changamoto za kiuchumi na pia kutengeneza pesa zaidi. Wao ni waraibu wa mapato tu, wanapata riba kutoka kwa mikopo, mapato ya kupangisha nyumba au majengo, gawio kutoka kwa uwekezaji, pia huzindua biashara ya kando au huendesha tovuti au kuuza bidhaa za habari. Lakini cha tatu, ishi kwa bajeti iliyoainishwa ya kila mwaka. Milionea haamini katika bahati. Wanachukua muda kuelewa mtiririko wa pesa, mapato na gharama. Kulingana na hili, wao huweka bajeti ya kila mwezi na kushikamana nayo haswa. Kiini cha bajeti ni kupunguza gharama ambayo hayana ulazima. Hii itakusaidia kupata udhibiti kamili wa maisha yako ya kifedha. Bajeti itakusaidia kuepuka matumizi makubwa ili kufikia malengo yako ya kifedha. Jambo la nne ni dhibiti na uongeze pesa. Elimu muhimu zaidi kwa milionea ni akili ya kifedha. Hakuna mtu anayepata uhuru wa kifedha bila kupata akili ya kifedha. Hii ndiyo sababu zaidi ya milionea bila kujali mapato yake. Wanatafuta kila wakati kupunguza bili zao za ushuru. Njia moja wanayotumia ni kwa kuishi au kujumuisha biashara zao katika majimbo au nchi ambazo hazina ushuru wa mapato. Jambo la tano ni epuka madeni. Tabia nyingine inayowatenganisha mamilionea na watu wengine ni jinsi wanavyosimamia madeni. Hawaishi maisha ya kupita kiasi. Badala yake wananunua tu kile wanachohitaji na wanaweza kulipa. Namba 6, weka malengo ya kila siku. Haijalishi ikiwa unaanzisha biashara, kazi au makadirio ya kifedha, wana tabia ya mafanikio ya kuweka malengo ya muda mfupi. Wanapanga malengo ya kila siku na ya wiki ili kuzalisha kasi katika kufikia malengo yao ya muda mrefu. Jambo la saba, usijifanye kuwa wewe ni tajiri. Lengo si kujifanya tajiri, bali kuwa tija. Jambo la kufurahisha ni kwamba Thomas Stanley alisisitiza katika kitabu chake kwamba kwa chapa maarufu zaidi za magari, karibu 86% ni vitu vya kuchezea vya wasio mamilionea. Ingawa wengi wanaamini kwamba watu walio na utajiri kubwa huwa na kuendesha magari ya kigeni na ya gharama kubwa, kwa kweli watumiaji wakubwa wa magari ya bei ni watu wanaotamani kuwa mamilionea. Jambo la nane, kumiliki au kununua biashara. Inajieleza yenyewe, ili kupata mafanikio na utajiri hunabidi kumiliki biashara au kununua biashara zinazofanya vizuri. Jambo la tisa, epuka mpango wa kupata utajiri haraka. Milionea hushikilia subira kama fadhila muhimu. Inahitaji uvumilivu ili kuwa na mafanikio, si tu katika fedha, lakini katika kila nyanja ya maisha. Ingawa inawezekana kuwa na mafanikio ya kifedha katika umri mdogo, mamilionea wengi walifikia umri wa miaka 50 wanaishi maisha ya wastani, wanawekeza katika maisha yao ya baadaye na wanastaafu matajiri. Sasa basi, hebu jitahidi kuishi maisha yako mwenyewe, maisha ya kutafuta utajiri na kupangilia mambo yako, na yote yanawezekana kwa kumtegemea Mungu. Asante kwa kunifuatilia. Mimi ni Abel Said Lowassa na hii imeandikwa na Na hii imeandikwa na Peter Nlai kwa msaada wa mitandao.